Hello, mambo vipi? Karibu tena katika mafunzo ya logo designing. Na siku ya leo tutafanya correction ya assignment ambayo niliitoa kwa wanafunzi. Kwa hiyo hii ilikuwa ni assignment kwa wanafunzi ambao waliweza kufanya. Kwa hiyo nitaenda kufanya correction mwanzo mwisho ili upate kuelewa ni jinsi gani ambavyo tumeweza. Tusipoteze muda, nafikiri tuanze ili tuone ni jinsi gani ambavyo tuliweza kufanya kuanzia swali la kwanza, la pili mpaka la nne. Nitaanza, tutaweka pembeni hii. Nitaanza na swali la kwanza kabisa. Swali la kwanza hili nafikiri kwa ukiangalia hii michoro ilivyokaa wengine wanapata shida kufahamu, lakini hizo ni polygon. Nikizungumzia polygon ni umbo lenye pembe 5 kuendelea, ndio polygon. Lakini pembe kuanzia 4 na kushuka chini yenyewe yana majina binafsi kwamba kuna rectangle, kuna triangle na kuendelea. Japokuwa pembe 5 tunasema ni pentagon, lakini umbo lenye pembe kuanzia 5 kuendelea zenyewe zinaitwa ni polygon. Ni umbo ambalo huwa pembe zake zinaongezeka na kupungua. Sijui umenielewa? Yes, ndio maana zinaitwa polygon. Sawa? Kwa hiyo sasa kitu ambacho tutakao kukifanya ni kwamba hizi ni polygon tool, nimetumia polygon tool. Kwa hiyo utakuja hapa kwenye tools zako hizi au shapes. Ukishakuja hapa utachukua polygon tool. Ukishachukua polygon tool, ukishaichagua ili uweze kuchora hii polygon ina sifa zake au ina namna yake ya uchoraji wa umbo. Ushanielewa? Kwa hiyo ukishachagua ile polygon tool yako, utakuja utabonyeza mara moja hapa kwenye karatasi yako au kwenye workspace yako, utabonyeza mara moja pap. Ukishabonyeza itakuletea hii dialog box ambayo itakutaka wewe uchague sides. Sides ni namba ya pembe, umbo lako liwe na pembe ngapi. Kwa hiyo hapo utakuwa unaandika, the more utakavyokuwa unaandika hapa, number of sides utakavyokuwa unaziongeza ndivyo umbo lako linakuwa na pembe nyingi. Kwa hiyo hapa kwa kuangalia kwa haraka haraka kuna pembe 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kuna 6, kwa hiyo utaweka 6. Hizi hakikisha unaweka 50 ndio radius minimum. Standard, kiwango cha kawaida. Weka 50 kwenye radius, alafu utabonyeza okay. Ukishabonyeza okay, hapa utakachokifanya utakuza umbo lako. Utalikuza umbo lako. Na umbo lako huku lilikuwa na stroke tu, lilikuwa halina fill. Fill ni rangi ya ndani ya umbo. Nafikiri nimeshaelekeza kwenye class 1 and class 2 na unaweza ukarejea namna ya kutumia hizi hapa pembeni hapa. Hapa kuna fill and stroke. Fill hapa nitaweka none, maana yake nitabonyeza hiki hapa au mshale ambao unakata, maana yake unatoa rangi ya fill. Then kwenye stroke sasa ndio tutaiacha. Umbo langu hili nitakuja nitalirotate. Nafikiri nimeshaelekeza namna gani ya kuweza kulirotate umbo lako. Nitakuja hapa kwenye pembe, nitaleta kasa yangu tu kwenye pembe hapa. Baada hapo nitarotate hivi. Nikisha rotate hivi, baada ya hapo nitakachokifanya nitakuza umbo langu hivi upate kuona vizuri. Nitapunguza kidogo. Nitapunguza kidogo. Sasa hapa ni wewe tu. Ukitaka kuongeza hii width au upana wa stroke yako, utakuja huku pembeni kuna sehemu inaitwa properties. Utaifungua hii properties. Kama hauioni properties, utakuja hapa kwenye window, utahakikisha unaweka tiki sehemu ya properties. Utaibonyeza kuweka tiki, utaibonyeza. Kwa mfano hizi hazina tiki, maana yake ukibonyeza utakuwa umeweka tiki. Kwa hiyo hapo kwangu ina tiki, kwa hiyo maana yake itakuwa huku, itakuwa sehemu ya upande wa kushoto. Kwa hiyo ukibonyeza tu hii properties yako itafunguka hivi. Kuna sehemu utashuka chini mpaka sehemu imeandikwa appearance. Hapo utaona kuna sehemu imeandikwa fill and stroke. Hii sehemu ya stroke unaweza kuongeza size. Unaweza kupunguza, kuongeza the way unavyohitaji wewe. Baada ya hapo, hapa kuna kitufe kwenye umbo lako ukiliona ulilolichora, ukiliselect, ukiwa umeliselect kwa kutumia move tool yako hii au selection tool, utaona kuna sehemu kuna kitufe hiki hapa. Ukiwa ukiona hiki kitufe, ukiwa umeselect umbo lako, ukiwa umeliselect, shikilia control. Ukiwa hauoni hiki kitufe cha kuround corner, bonyeza control mara moja. Shikilia control. Ukisha shikilia control utaona hizi vitufe ambavyo zenyewe zinaitwa kitaalam ni round corner. Utakuwa unaziona. Maana hizi utakuwa utabonyeza, alafu nisikize kwa makini sasa hivi.
Kitendo cha kubonyeza ukishikilia control ndo unaziona. Ukibonyeza hii moja mara moja pap, ukibonyeza afu mara pili ukija ukibonyeza kwa ukandamiza afu ukifanya hivi unakuwa una round kona moja tu peke yake. Lakini kitendo cha kuja hapo usibonyeze. Wewe usiselect, maana yake ukibonyeza mara ya kwanza umeiselect. Mara ya pili ukibonyeza kukandamiza afu ukavuta ndio una select engo moja tu kuiround. Lakini ukitaka uround zote maana yake wewe hapa uselect moja wapo. Utakuja tu kitendo cha kubonyeza tu kandamiza moja kwa moja, usiachie, vuta. Usiselect, usibonyeze kwanza afu mara pili ndio ukabonyeza ukakandamiza, hapana. Hapo utakuwa umechagua pembe moja. Ili uweze kuround pembe zote lazima ukija bonyeza afu kandamiza moja kwa moja, alafu ndo vuta hivi. Utaraundi kwa kiwango ambacho unakitaka mpaka hapa. Let's say mimi nitaacha. Baada ya hapo nitaduplicate. Kuduplicate kuna njia nyingi za kuduplicate my friend. Kuna kuduplicate kwa kushika alt. Kamata alt bila kuiachia. Ukishakamata alt, njoo uchukue umbo lako hapa. Ukishakamata alt, sio unanielewa vizuri. Shikilia alt bila kuiachia. Shikilia alt bila kuiachia, njoo kwenye umbo lako hapa, libonyeze ile umbo lako kwa kukandamiza kwa kutumia left click, bonyeza alafu kandamiza, alafu drag kwenda kulia hivi. Hapo unakuwa tayari umesha duplicate. Hapo kisha nitaduplicate tena huyu, nitashikilia alt bila kuiachia, alafu nitakuja hapo nitabonyeza umbo langu, nitabonyeza kukandamiza bila kuachia, alafu nitashuka chini hapo nitaliweka hapa. Nafikiri utakuwa umeelewa. Kwa hiyo hii ndio njia ambayo niliitumia kuweza kupata kitu kama hiki hapa nilichoweza kukifanya. Umeelewa vizuri? Yes. Kwa nitachukua huyu nitaweka hapa pembeni. Baada ya hapo tutakuja kuchora kitu kama hiki hapa, nafikiri unaweza kukiona. Sasa hiki ni very simple. Hiki hapa ni very simple, lakini kuna vitu vya kuzingatia ili uweze kupata shape kama hizi. Sawa, kuna shape hii, ngoja tuchore. Ili kuweza kupata shape kama hii, kwanza nilichukua rectangle yangu. Nilivyochukua rectangle nikachola tunaita mraba, nikachola mraba au square. Utachora square yako. Sasa kwenye program hii ya Adobe Illustrator nataka nikufundishe kitu kimoja. Utajuaje kwamba huu ni mstatili, huu ni mraba? Unapokuwa unachora hapa zingatia vitu viwili au kitu cha msingi unachotaka kuzingatia ni kwamba ukiwa unachora umbo lako, kwa mfano umeshabonyeza afu unachora umbo lako kuelekea kulia. Kuna namna ukichora umbo lako kwenda kulia alafu nenda kushoto, utafika sehemu utaona kuna mstari umejitokeza. Huu hapa. Umeona huo mstari? Unakuwa ni mstari fulani unakuwa ni wa pinki. Huo mstari wa pinki unakuonyesha, ukishatokea huo mstari maana yake yani tafsiri yake kwamba upana na urefu vinalingana. Hata ukiangalia hizo namba ambazo zipo hapo kwenye hiyo kasa yangu utaweza kuona width ni 339.67. Alafu height itakwambia 339.67. Maana yake ukitokea huo mstari ujue kwamba pande zote zinalingana. Hapo ndio utajua kwamba umechora rectangle au umechora mraba au umechora mstatili. Sijui umeelewa. Lakini nikichora hivi kama haujauona maana yake huo ni mstatili, pande hazilingani. So nielewa. Lakini kitendo cha kuja kuona ukiwa unatafuta hivi, unachora kwa kutafuta hivi, utaona kuna sehemu unafika, utaona huo mstari wako wa pinki. Maana yake utajua kwamba hapo ndio mraba. Utaachia. Ukishaona tu umechora mraba utaachia. Kisha ukishaachia utakuja kuweka rangi. Nitatoa stroke, nitakuja kuweka fill. Nitaweka fill. Baada ya kuweka fill hapo, nisikize kwa makini. Baada ya kuweka fill, ninakuja kucheza sasa na hizi kona ili kupata kitu kama kile. Kucheza na hizo kona maana yake nitakachokifanya, nataka ni round kona zote. Nitakuja kubonyeza, nikibonyeza nilisha kufundisha principle ya kuweza kuraundi kwenye polygon. Unapotaka kuraundi kona zote, maana yake unapoleta kasa yako kwenye pembe moja, bonyeza alafu kandamiza, alafu vuta hivi. Ukishavuta hivi usiachie. Maana yake tunataka tulete shape. Ngoja tutarudi kwanza, ngoja tutafanya hivi upate kuona. Nitakuja hapa nitabonyeza, kwa kukandamiza alafu nitavuta hivi. Ukishavuta hivi usiachie mpaka unapoweza, ukileta tu utavuta kidogo, yani kitendo cha kuvuta kidogo usiachie. Tunataka sasa tukatengeneze shape aina ile pale namba 2 ambayo ni shape la kwanza. Ukishavuta hivi kidogo tu Usiachie, utakuja kucheza na arrow ya kuangalia chini kwenye keyboard yako ya kompyuta, kama unatumia keyboard ya external keyboard au kama unatumia keyboard ya kwenye laptop whatever. Lakini kwenye keyboard zote huwa kuna arrows ambazo watu wanachezea magame. Kuna arrow imeangalia kulia, kuna arrow imeangalia kushoto, kuna arrow imeangalia juu na chini. Zile arrow chukua, bonyeza arrow ya chini, bonyeza mara moja, mara ya kwanza. Ukiwa haujaachia kwenye hii engo zako, ukiwa haujaachia utabonyeza mara moja pap, itakuja hivi. Ukibonyeza mara ya pili pap, itakuja hivi. Ukibonyeza mara ya tatu pap, itakuja hivi, itarudi ile ile hali yake ya kawaida. Kwa hiyo utakuwa unabonyeza mpaka upate kitu ambacho unakihitaji wewe. Sawa, nitabonyeza mara ya kwanza, mara ya pili. Hii ndio umbo au ndio shape ambayo tunaihitaji. Baada ya kupata kitu kama hiki, ndio sasa utaongeza kwa kutumia ile left click yako, kwa kushika zile pembe zako ulikuwa bado hujaachia, utavuta, utavuta mpaka itakapofika kiwango fulani mpaka hapa. Ukizidisha zaidi unapata shape lile pale ambalo liko ndani ya lile umbo hilo hapo unavyoliona kuliona. Ukizidisha hivi unapata kitu kama hiki hapa. Lakini ukisema upunguze ndio unapata shape yetu ile ya kwanza hii hapa. Kwa hiyo ukizidisha zaidi unapata hiki hapa ambapo unaweza kukitengeneza hapa. Lakini ukipunguza kidogo unapata shape letu hii hapa ya kwanza. Kwa hiyo hivi ndivyo ambavyo niliweza kufanya. Hope umenielewa vizuri. Sawa. Kitu kingine ambacho niliweza kukifanya ni hili hapa, namna ya kuweza kutengeneza kitu kama hiki hapa. Hiki hapa. Hiki sikuweza kupata shida sana, ni very simple. Kitu ambacho technique ambayo nimeweza kuitumia hapa, nilichora mraba wangu, nilichukua mraba, nikachora mraba. Au unaweza kusema nimechora mstatili. Nilivyochora mstatili, sasa hapa nimekuja umeona hii kona. Hii kitu kama kimekatwa hapa, hii pembe kama imekatwa, nilifanya hivi. Mwanzo tulikuwa tunachukua tuna round pembe zote. Tulikuwa tuna round pembe zote hivi. Sasa hivi nataka ni round pembe moja tu ambayo hii ya chini, hii hapa ndio ipokee effect. Nitakachokifanya ili uweze kuround pembe moja tu peke yake, kwanza utaibonyeza mara moja, bonyeza mara moja. Mara ya pili bonyeza kwa kukandamiza. Mara ya pili sasa ndio bonyeza kwa kukandamiza alafu vuta. Ukishavuta mpaka kufikia somewhere hapa, njoo tena kwenye arrow ya kuangalia chini. Chagua aina ya structure unayoitaka. Utabonyeza mara moja, pap, mara ya pili, mara ya tatu, imeipita. Nitabonyeza tena. Umeona? Ukibonyeza hapo nimepata hii. Ukibonyeza tena unapata hii. Ukibonyeza tena unapata hii. Kwa hiyo nitabonyeza, nitaitaka hii hapa. Kwa hiyo ukivuta unakuwa unaipata hii. Kwa hiyo nitavuta mpaka kiwango fulani ninapoona imefikia kiwango ninachokihitaji, nitaachia. Baada ya hapo nitakuja kuchukua hii hapa, hii hapa, hii nitaiongezea. Let's say nitaiongezea, alafu nitaichukua hiki, nitakuja kukileta hapa. Baada ya hapo nitachange rangi, nitaweka rangi nyeupe. Nitaweka rangi nyeupe. Iko nyuma, hii alionekani kwa sababu liko nyuma. Ili kulileta mbele utakuja hapa kwenye object, kisha utakuja sehemu ya arrange, utasema bring to front. Baada ya hapo nitapunguza size. Nitapunguza size hivi. Ndio kitu ambacho nilikifanya kutengeneza kitu kama hiki hapa. Nafikiri utakuwa umenielewa vizuri. Baada ya hapo nafikiri hii ni rahisi. Hii ni rahisi. Nilichokifanya hapo nilichora rectangle kama kawaida. Nilichora rectangle, hii nitaenda haraka haraka. Nitaweka rangi let's say nyeusi. Baada ya hapo nilichokifanya, nisikize kwa makini utanielewa. Baada ya hapo nilichokifanya kama kawaida, nilikuja hapa kwenye pembe hii hapa. Kwanza nitaanza na hii kwa sababu hapa pembe zilizokuwa rounded ziko mbili tu. Kuna hapa kushoto, kulia chini na kushoto juu, sawa? Kwa nitakuza kama kawaida. Hapa nitabonyeza kwa kuiselect, kisha nitabonyeza mara ya pili kwa kukandamiza bila kuachia, alafu nitavuta. Nitakuja kutumia arrows kuchagua pembe, pap pap, yes, alafu nitavuta mpaka hapa, kisha nitakuja huku nitabonyeza mara ya kwanza kuiselect pembe, alafu mara ya pili nitabonyeza kwa kukandamiza, alafu nitavuta, nitachagua aina ya structure mpaka hapo, nitavuta hivi. Hiki ndio kitu ambacho nilikifanya. Hiki ndio kitu ambacho nilikifanya hiki. Nafikiri utakuwa umenielewa. Kwa unaweza kaongeza, unaweza kupunguza, ni wewe tu. Lakini pia kuna umbo la mwisho ambalo niliweza kuchora ni hili hapa. Hili ni very simple. Nilichora mraba, nakumbuka nilichora mraba. Nafikiri nimeshakwambia namna gani ya utofauti wa mraba na mstatili. Unapochora mraba utachora mpaka utakapoona mstari, utatafuta hivi mstari mpaka utokee hapo.
Umeona mstari huo hapo. Baada ya kutokea huo mstari, utakuja mimi nita round kona hii hapa, nitairound. Kwanza utaangalia umbo lako, kona hii ilikuwa imekuwa rounded. Cha kufanya, fanya hivi ili uweze kupata shape kama hii ni very simple. Hii hapa kwamba kona moja tu ndio imeachwa hii. Kwa hiyo utakachokifanya, utakuja uselect kona zako hizi, utaselect huyu. Ukisha select kona hii, shika shift ili uweze kuselect na kona nyingine tatu. Tutaiacha hii peke yake. Tukisha select huyu, utashikilia shift, alafu utaselect huyu, kisha utaselect huyu, shift usiachie. Baada ya hapo utabonyeza kona mojawapo, alafu utazivuta hivi. Pap, utakuwa tayari umeshazilaundi. Si umeelewa vizuri au bado? Ukitaka kulaundi kona kwa kuexclude moja au mbili, maana yake hapa nataka round hizi huku tatu, hii moja niiache. Kwa hiyo utaiselect huyu. Ukisha select, ili uweze kuselect na hizi nyingine, utashikilia shift, utashika, utabonyeza huyu, utaselect na huyu ukiwa umeshika shift. Bila kuiachia shift yako, njoo bonyeze kwenye engo mojawapo hapa. Ukisha select kwenye hizi ulizokuwa umeziselect, bonyeza kwenye engo mojawapo. Bonyeza kwa, bila usibonyeze mara moja, bonyeza na kukandamiza, bonyeza na kukandamiza, alafu vuta mpaka kiwango ambacho cha mwisho, mpaka hapo. Sawa? Hapo unaweza ukaweka rangi yoyote, lakini mimi naweza hapa nita duplicate. Huku niliweka rangi nyekundu, lakini hapa nitatumia nyeusi, nita duplicate huyu. Nafikiri nimeshafundisha namna ya kuduplicate. Kisha nitaifanya iwe ndogo, nitalileta hapa juu, alafu nitaliwekea rangi nyeupe hivi. Hiki ndio kitu ambacho nilikifanya kwenye hii assignment yangu. Kwa hiyo assignment yangu hii ulitakiwa kufanya kitu kama hiki. Nafikiri utakuwa umenielewa vizuri.